Zoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo shawaka. Tomboy in love, hakuna njia.
Ana makasiriko lakini hutezea.
Hata kama Tina ndio wewe unanitolea mimi maneno makali kiasi hicho, yaani kwani mimi naweza kumpangia Mungu cha kunipa mimi? Au wanadhani kwamba mimi hii hali nilokuwa nayo naipenda?
Wewe najua hauna mtoto, lakini upo na mimi. Mi nimebeba maumivu yako, unavyoumia na mi naumia hivyo hivyo.
Tina, kinachoniumiza zaidi, hebu ona kama leo, yaani mume wangu mimi ndo anampeleka ya kliniki kweli?
Ah, hiyo ni kawaida tu. Yule ni shemeji yake, kwa atampeleka nani?
Oh. Yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea ni nini.
Mi sikuhurumii kwa sababu ya penzi Lisa, bali naumia kwa sababu mi nakupenda kweli. Mi na upendo wa dhati Mamjengo, nakupenda.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita.
Tina.
Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu. Ah. Mm. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo shawaka. Tomboy in love, hakuna njia ya kurudi. Tomboy in love, walisa nimeanguka, mke wa boss, penzi hili linanitesa. Lisa alikuwa na tabasamu la mwezi, machoni mwake kulikuwa na siri yenye uzito. Nilimwambia na
Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia, moyo wangu.
Marafiki wananiambia achana naye rafiki, lakini moyo hawezi kusikia, unakataa maombi. Nakupenda, najua ni dhambi yangu, lakini roho haiwezi kujizuia, inakufuata.
Nadhani umewasikia madaktari walivyokuambia. Unatakiwa kupata muda mwingi wa kupumzika. Na pia usifanye kazi ngumu. Na kingine ni kwa sababu pia mimba yako ni changa na ndio mimba yako ya kwanza. Na zile dawa ambazo nimekununulia hakikisha unakunywa kwa wakati. Sawa?
Sawa.
Sababu usipojijali mwenyewe ni ngumu mtu mwingine kukujali. Mimi ngoja nikapumzike.
Bye.
Asante sana kwa ulichonionyesha leo. Umeonyesha kunijali sana. Na hata hivyo mtoto wetu atakuwa amefurahia sana kwa sababu leo siku nzima alikuwa na baba yake.
Sawa.
Nilimchagua milele, nikamwamini kwa moyo, nikampa jina langu, nikampa kesho yangu. Leo naumia kimya, machozi ni maombi, maumivu yananifundisha, sikunivunja. Ana mimba, anataka nafasi yangu, lakini bado nimesimama. Nimeumia, nimesamehe kwa machozi, lakini bado nimesimama.
Ina maana ni bado una yale mambo ya asubuhi mke wangu. Unajua mimi kumpeleka Mariam clinic wala akijaribu chochote. Sio kana kwamba labda nitashindwa kukuheshimu au sikuheshimu au sikupendi mke wangu. Ni vile naamua kutimiza majukumu yangu tu. Nakupenda sana mke wangu. Kitu ambacho hujui, hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua nafasi yako kwenye moyo wangu. Lisa. Geuka mke wangu. Kukosa mtoto sio sababu ya wewe kuona kwamba mimi sikupendi. Hapana. Na ndio maana nimevumilia zaidi ya miaka 3 na kitu. Hatuna mtoto, lakini naamini ipo siku Mungu atatupa hitaji ya moyo wetu. Na wewe pia utapata mtoto.
Kumbe matomboi nao wanaliaga. Haya mwenzetu unalilia nini? Umefiwa? Au umenyimwa chakula? Aha, wewe utakuwa unalilia mapenzi? Kweli dunia ina mambo jamani. Ngoja mimi nijifundishe zangu.
Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama.
Ngoja nilale. Maana shemeji yangu leo kanionyesha kunijali. Shemeji yangu wa ukweli.
Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu.
Narudia tena kwa msisitizo, hakuna mwanamke ambaye anaweza kuchukua nafasi yako kwenye moyo wangu. Nakupenda sana mke wangu. Njoo. Kama mke wangu mzuri, unajua napenda ndoto macho yako pia unavyoniangalia, Mimi nakupenda
Iyongo.
kweli, nimependa kuongopea. Unajua mwanaume huwa anaoa mwanamke anayempenda. Hakuna mwanaume anayeenda kuoa mwanamke ambaye hampendi, ila tunawachezea wanawake ambao tumeitamani. Kwa mpaka nimekuoa ujue kabisa nakupenda no. Sasa leo nataka nikupe mapenzi yale ambayo nilikuwa nakupaga siku zote, leo sijachoka kabisa.
Nililaumu kila usiku,
Kweli.
nikajiuliza nilikosea
Nataka nione una furaha, nataka nione unakuwa na furaha kila wakati.
lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi.
Sawa.
Uliniahidi hutaniacha, ukaniambia mimi ni wa pekee. Leo jina langu halikutajwi ndani ya moyo wako uliobadilika. Bado nakupenda roho.
Wewe ulikuwa wapi mtoto?
Itikasi mwanangu, sinajua ubizo.
Sikia sasa, ulimchumba nana ule kaja kukuulizia hapa mida fulani hivi. Tumeingia maskani hapa alikuja hapa akakuulizia.
Afu mchumba ametoka Uturuki yule. Mchumba amewaka kichizi yani. Mweupe yani. Wanaitwa unajua kuchagua wewe.
Oya.
Unajua kupoint.
Hebu kausheni bwana, cheni hizo mada. Nyinyi vipi?
Sasa tunakausha vipi babu? Chumba kanyooka katoka Uturuki, mtoto rangi moja. Sasa tunakausha vipi?
Oya wanangu, sikilizeni. Mimi sina demu pia niko single. Afu mimi demu ninayemuelewa ni mmoja tu. Yaani kuna muda natamani hata nimtoroshe. Twende dunia ya mbali tuwe peke yetu.
Ah, wewe unamuelewa kweli? Au ndo tayari bangi zishaanza kupanda kichwani sasa hivi?
Nyausho. Nyausho sera.
Ila dunia imeisha mwanangu. Hivi inawezekana vipi mwanamke kumpenda mwanamke mwenzake?
Oya, ameanza kuzingua wanangu. Yaani nyinyi sikilizeni, yaani kuna mambo hamyaelewi kabisa. Laiti kama mngekuwa mnajua na hivyo vichwa vyenu vibovu hivyo mngezima. Yaani bora tu endelee kuwa siri.
Ah, tuna vichwa vibovu au sio? Tunaongea point, tuna vichwa vibovu. Sasa ngoja mimi nitakapopita na ule Mturuki utuamini.
Ila mwanetu anajua kupointi sana yani. Kuna muda mpaka natamani afungue darasa atufundishe na sisi jinsi gani ya kupointi watoto warembo yani. Kama ndo mimi upande wangu, kila nikipointi mwanangu na pointi mtumba tu yani.
Nishasema na kinda ponda mtoto.
Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini.
Hivi wewe Mariamu una akili kweli? Joto lote hili unazimaje feni?
Nimesema sitaki feni.
Kwa sababu gani sasa? Wewe unataka tuchemke humu ndani au?
Mtoto wangu hataki kusikia baridi kabisa.
Wewe mtoto au wewe Mariamu? Acha kutuletea maigizo bwana.
Usinifundishe mambo ya mtoto wangu.
Na wewe usitufanye kama mateka wako kwa sababu ya hiyo mimba yako. Na kama hutaki feni, basi wewe toka nje. Mi siwezi kulala kwenye tanuri. Umenisikia wewe?
Na ukiwasha feni humu ndani silali.
Alafu nikuone unainuka hapo unainua hiyo miguu yako unaenda kuzima feni na kukanyaga sasa hivi. Umesikia wewe? Tende. Angezima aone, kumbe kunguru. Ningemuumiza.
Una shida gani usiku huu?
Sikutaki wewe, namtaka mwenye nyumba.